Ndiyo maana kama uko hapa, wewe ni mwanakanisa, wewe ni Mpentekoste, ni vizuri sana ujitahidi. Kama unene kwa lugha, uanze kutafuta kunena kwa lugha. Omba mbinguni mpaka wakujaze Roho Mtakatifu unene kwa lugha. Tuna nyakati ngumu ziko mbele yetu. Tuna nyakati ngumu ziko mbele yetu, nyakati ambazo watakaobaki wanastahimili ni wale wenye sura za nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao, waliojaa uwepo wa Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa shetani hata kuogopa kwa sababu ya wanja ulioweka kichwani, kama unakaga kichwani, hataogopa suti uliovaa, hataogopa kiatu unachokivaa, hata kuogopa. Mmesikia mtoto huyu Betha, Jumapili hapa nilikuwa naombea, nakataa mauti, nakataa mauti, nikasikia kukataa sana mauti. Alikuwa ananiambia mambo aliyokutana nayo magumu kweli kweli. Anamshukuru tu Mungu kwa sababu Mungu amempa tena neema ya kuishi. Tungekuwa msibani kabisa. Na Yesu alisema adui za mtu ni watu wa nyumbani. Nyumbani usipatafsiri tu ni nyumbani kwenu. Inaweza kuwa nyumbani ni kanisani hapa, akawepo adui anakuvizia. Kanisani ni nyumbani. Sasa kama utakuja kanisani, wewe ukizani shetani atakuogopa kwa sababu kanisani umekwama. Shetani haogopi kwa kuwa umekuja kanisani. Shetani anaogopa sura na utazama ndani yako, maana kitazama ndani huona. Shetani haogopi nywele ulizozichana zikasambaa au ulizokusanyika zikarefuka au ulizozipamba. Wakati fulani mke wangu alikuwa na nywele sana ndefu za kwake kabisa, alikuwa anaziweka anazishusha, zinafunika karibu uso, zinafunika uso. Hata kama umeziweka kama hivyo, hakuogopi shetani.